Yes, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 6 majira ya mchana ya tarehe 4 za mwezi wa kwanza 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mapigano ambayo yako yanaendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana huko mashariki mwa DRC ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, tarafani Masisi, ambako yalipelekea magaidi wa M23 kuweza kuingia maeneo ya Kahira, Kaniro, so ikiwa ni kuelekea maeneo ya Katale, na kuna sababu ambazo zilisababisha kwamba hawa waasi hawa magaidi kuweza kuchukua hayo maeneo. Kwanza kabla tu ya kusema kwamba twende mbele, kwanza tuanze na hii. Kuna ujumbe mmoja kutoka Maniema kwa mtu mmoja, anasema kwamba alilala akahota ndoto ambayo inasemeka kwamba aeroport ya Kavumu Bukavu magaidi walikuja na nguvu kubwa mno, walikuja na nguvu kubwa mno kwenda kuchukua aeroport ya Kavumu Bukavu. Kwa hiyo anataka mashirika vyombo vya usalama na ulinzi viweze kudhibiti, yani waweke ulinzi madhubuti pale kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu. Kabla kwanza ya kwenda na mambo mengine yote, tusikilize kwanza hii kisha tutakuja kurudi.
Ndoto ya Farao ililopola inchi munjala, hata muvita pia. Mawazo ya Mungu ni mapana. Sasa niko hapa Maniema na lota adui banakuya tena na force kubwa kwa atake Kavumu. Njo maana nilikuwa napenda kupasha kubandugu yetu benye kupatikana Kavumu, Bukavu. Basilale na sécurité, basilale na sécurité, pardon sana. Hakuna info yoyote zaidi ya ndoto. Na kweli Mungu anatumikaka na mie kwa ndoto sana. Basilale Kavumu na Uvira, benye batasikia hii audio bapashe kule ile masécurité yote ya kule basiveye, kwa sababu bako napenda kuwa kwa nguvu kubwa bakamate aéroport ya Kavumu Bukavu. Bo, japokuwa misi ya kuyaka kule, lakini Mungu mwenye kupenda nchi yetu na kutupenda sisi be hatuna makosa, njo maana iko natusemea muina muna antuka. Please please, nilipima hii ndoto ni ya siku ya dimanche, njo nililota hii ndoto. Bo, nilipima kuvumilia, Mungu anahakikisha tu mpaka niseme. Njo maana na lance hii audio, musizarau banduku, muveye sana na sécurité kule Bukavu, Uvira, ile fasi mbili sana kwa usiku sawa vile mchana, bako napenda kwa nguvu kubwa. Merci sana, napatikana huku mjini wa Salamabila.
Naam, nafikiri tumesikiza hiyo. Kwa wale wenye kuamini katika ndoto wanaweza wakaiona hiyo na wakaitafsiri vile jinsi wanavyoitafsiri wao wenyewe, maana ndoto ya Farao pia ilikuwa na tafsiri yake. Ndoto ya watu wengi katika Biblia zilikuwa ziko na maana na zilisaidia. Sasa pia hii vita ambayo iko huko maeneo ya Masisi, ambako ilianza tu kuamkia wakati wa sikukuu ya mwaka mpya, watu huko wanakula sikukuu ya mwaka mpya, wengine kule wako wanateseka kwa mapigano. Sasa raia wanajiuliza kwamba eske ma services zetu za security ANR na wengine eske wanapataga ma information kabisa za security gisi kunaenda, eske wanakuwa na jibaze sana na security, kusema kiwa wapiganishe usalama, wajue kwamba fulani anapita wapi, anaingia wapi, anafanya nini, analeta nini na anaenda wapi. Eske wanakuaga wako vigilant kwa hiyo? Mmoja kati ya wakaaji wa hayo maeneo alituma ujumbe na anasema kwamba ma services zetu za security ziko faible sana, aziko zinatenir compte na information zenye biko napatia ma recrutement yenye M23 iko inafanya. Unaona?
Magaidi wako wanakuja wanarecruit watu, wanawasajili bajene, banabaingiza magrupe yao, wanawapeleka kule maservice. Eske ziko saisi na ile information, biko wanafanya nini? Eske biko na renforcer capacité juu ya kuona gisi watasaidia? Mais c'est comme si abiko kabisa. Hebu tusikilize pia na hii, na baada hapo pia tusikilize hali jinsi iko kule, jinsi mkaji iko nalalamika, jinsi vita iko inazidi mpaka leo hii siku ya leo hii ya tarehe 4. Unaona? Leo hii ya tarehe 4 ni siku ngapi? Leo ni siku ya 6, samedi leo. Unaona? Jinsi mambo kule iko ni hatari. Leo samedi. Mpaka saa hizi 12 gisi niko naongea hapa, kule maeneo ya Bweremana ni shida. Wakimbizi wengi wanakimbia, watu wanaacha makazi yao, vita iko moto moto, waasi wako, magaidi wako wanasonga mbele. Unaona? Tusikie kwanza hii jinsi vikosi vyetu vya usalama na ulinzi vinashindwa kufanya kazi yao vizuri, na tumsikize raia jinsi iko nalalamika juu ya vita ambayo iko inaendelea kule.
Information haikuwake ya kunégliger, na information inakuwaka wakati unasikia neno ndio unaavertir groupe ya kwa mubaya. Neno mimi nitapenda kukuambia ndugu yangu, siasema mubaya, kama nasema mubaya antuka utanihurumia na gundi itanihurumia. Natoka ongea na frère moya hapa, najisacrifier tu niende kuuza nini unité, mimi naongea na yeye unité na unité bila kusema naongea na yeye mu WhatsApp wala nini wala nini. Ananiambia mkubwa nipetiwa pale Masisi déjà kwa Isa, anakuwa shukia Burora, anasema nenda Kibati, anakuwa shukia Burora anakwenda Kibati, ananiambia vie mambo kwapitikana huku, siyue kama renseignement yetu ya ANR, kama renseignement yetu ya basoda, kama renseignement yetu ya bapolisi inakuwa tu kwa ajili ya makuta, si atukomprenaki hata. Depuis zamani wakati M23 ilikamataka Rubaya ikaanja fanya recrutement Rubaya, bagarçons ya pale Katale bazaliwa Katale bakapita ile njia ya antenne, njia ya antenne bakaenda shuka nani gisi ile pita nambia, bakaenda chomokea justement Biantare, ndio benda chomokea Biantare, bakashuka Rubaya, bakaenda ku formation ya M23. Bagarçons ya pale Katale balishukaka, bagarçons ya Lushebere balishukaka, baenda ku recrutement nini ya M23. Maintenant ananiambia vie kubale bakimbizi benye bantoka Katale 60% njo mafamia ya bale bagarçons benye baliendaka na gisi bi banatukimbilia huku Masisi huku abeze kosa mabunduki mwili mamatela yabo abawezi ikosa na katikati yabo akweze kosa baadui. Njo mimi natoka yangu nini Masisi hapa nashuka, niko déjà Burora, kesho mapema niko nashuka paka kwetu wapi Kibati. Bya Masisi binafanya nini byanikuia nguvu unakuya kuta wakati mambo ya kienyeji ko nafanyika fanyika kule, renseignement yetu ni kuma barrière. Oh, mulete droit ya nani ya DSF, oh, mulete droit ya TD, oh, mulete droit ya PNC, oh, mulete ya ANR, oh, mulete ya DGM. Kusema ke bafatile ma renseignement haikuwaki. Ule petit anani préciser moi pele normal, anaambia vie bagarçons ya Katale na Lushebere baliendaka zamani ku recrutement fanyika Rubaya M23, balienda zamani na bale bagarçons ndio biko banayua manjia yote ya kuweza kuingia ti banaya Makaongole Masisi banaya kule kote, hakuna kwenye bana sababu, hakuna kwenye batasabu kule kote mamianja wapi be bagarçons banayua balitoka kule bamingi, bagarçons kule Mashaki, bagarçons kule Ndete. Unaona difficulté tuko nayo mu territoire ya nini ya Masisi, unakuya kuta bandugu yetu propre mu territoire ya Masisi baunde ni ba minoritaire, ba majoritaire ni bale benye kusema ile lugha ya Kinyarwanda, na bale benye kusema ile lugha ya Kinyarwanda ndio banatuingizia infiltration na facilité mu territoire ya nini ya Masisi. Ule garçon ananiambia tunaongea naye ya mingi, nauza sa unité 3500, nauza sa unité, tunaongea naye ya mingi, ambia vie benye bia tuleta magumu ni aba bandugu banasema lugha ya Kinyarwanda mu territoire ya Masisi. Wewe peke ni watu pale Katale, pale Katale ba mingi banasema Kinyarwanda. Wende ngambo ya Mashaki ba mingi banasema Kinyarwanda, ushuke pale Bandete Bugabo banani babandete pale kote pale, ile yote Bantuka majorité pale ni bakusema ile lugha ya Kinyarwanda, ndio beba tuingiza infiltration na ndio beba tumaba watu yabo kule ku formation. Leo bibi natukuia nguvu kama adui anapanda Kaongola, kisha Kaongole maana territoire ya Masisi itakuwa fa nini, itakuwa tombe na Masisi kisha kamatika wewe peke na tule njia de Masisi ushuke ti ufike Maburora ufike kama Malwashi Mabukombo ushuke paka Nyabiondo. Ni petit problème pale kwa tena kilima tena ya nini ya batu kurésister pale Nyabiondo. Angalia ile manani maconséquences yote juu renseignement yetu iko faible, inatumainia franga sana. Bagarçons betoka pale Katale, wakati wana mumujini mutu wa renseignement uko naangalia 2 3 4 garçons 5 garçons abaonekani, mais amwezi make mucheue cheue muyue au juste iko nini. Si atukwake pale gari nakuya tuleta franga, wa moto akuye leta franga, wa bangi apishe bangi leta franga, mwisho na njiko tuleta faiblesse mu renseignement ile. Okay, sawa, Mwenyezi Mungu anayua tu.
Mambo yanakuwa hatari hatari kabisa. Mimi ambaye tuko naongea, mi nakuwa ngambo za fasi ambapo tunaita Mungwakini yulu ya Muhemba, ukielekea Mashaki chef-lieu ya groupement Boabo. Masasi inaendelea kuwa mingi sana, imetoka katikati ya Katale na Kisuma, imesogea mbele, inaelekea fasi ambapo tunaita Buguli. Maana yake haiyafika Buguli, me iko nyuma kidogo ya Buguli. Maana yake mambo ni hatari, habako naelekea Masisi, au contraire bako na intensifie. Maana yake masasi inakuwa mingi na wanaelekea nyuma ya Buguli kidogo.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila siku. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza harakati za kuwasaidia wazalendo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mikoa ya Nord Kivu, Sud Kivu pamoja na mkoa wa Ituri ambako sasa hivi vita iko ni hatari mno. Vita ni matata sana. Na pia big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia big up sana kwa Ramakei kutoka Afrika Kusini. Tunazidi kuungana wote kwa pamoja. Wasiliana na Baraka1 TV kwa hizo namba hapo ambazo unaziona kama unahitaji pia kuingia katika hii program ya Saidia Wazalendo. Mtanisamee bwana, niko na kama mafua kidogo. Tokeo mwaka unaanza mafua hayakatiki. So tuungane wote kwa pamoja tuendelee. Hizo ndo ambazo nilikuwa nataka tuweze kuzizungumza. Ujue ni kiasi gani kwamba watu wako wanateseka, wako wanahangaika huku wakilaumu vikosi vya ulinzi na usalama. Je, viko vinafanya kazi yao vizuri? Katale ni moja kati ya sehemu ambazo M23 wako wanavizia waweze kuikamata na iangukie mikononi mwao, kama tayari imekwisha kuingia Kanira, Kahira, Kaniro. Unaona ni majina ambayo yako yanafuatana fuatana na ni maentité ziko presque karibu karibu hivi, Kahira na Kaniro, katika utawala wa Bashali huko maeneo ya Masisi, kuelekea barabara ya Katale ukiwa unaenda maeneo ya Masisi Centre. Kwa hiyo wakishafika Kahira wanaingia Kaniro, wanaenda na ile barabara ya Bashale kufika Kaniro, wanakuja kuelekea Katale. Wakifika Katale wanakwenda mpaka Masisi Centre. Unaona? Na hii yote ni kutaka kudhibiti kuwa na control ya territory nzima ya Masisi. Sasa hii iko inaleta mkanganyiko mkubwa. Sasa watu wanajiuliza mpaka hawa jamaa wanafikia hivi, serikali iko inafanya nini? Kwa nini wako wanashindwa kuweza kuheshimu zile baadhi ya fununu ambazo watu wako wanazileta? Unaona? Na watu wengi wanachangiaga fununu. Wanaambia wana tu tunaona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Serikali inapuuzia tu. Ushaelewa? Wanapuuzia, hawatafanya suivi kwamba eski hawa watu biko naongea biko hai kwanza, ngoja tuangalie tufuatilie, lakini wapi unakuta wanapuuzia. Saa adui anakuja, adui akishaingia sasa ndio unakuta watu wanaanza kulalamika. Adui alipitia wapi? Adui alienda wapi? Wako hao wanaanza kutafutana sasa mchawi ni nani, wakati adui tayari ameshaingia.
Na ndio ile kwamba watu wote, raia wote kokote ambako wako wanapatikana, wanahitajika kuweza kuwa wanatoa taarifa, yaani wasichoke, licha ya kwamba taarifa zikitoka na zinaenda kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hawatavifuatilia, hawatajali navyo, lakini inabidi tu taarifa ziwe zinatoka. Wao wanachojali tu ni ile mataksi zao, oh, taksi ya DGM, taksi ya nani, taksi ya nani, ile tu unaona, ile tu ndio wanajali mataksi, wanakula tu pesa, hawatafanya kazi jinsi inavyostahili. Finalement hatujui kwamba nchi iko inakwenda wapi. Jana niliweza kutoa baadhi ya mitazamo, nikatoa baadhi ya mitazamo ambayo tunaweza tukaiappliquer juu ya kuweza kuona koma tutatengeneza upya jeshi letu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Idea yangu iko ni nzuri kabisa, ili wazo ni wazo nzuri, lakini utaona hili wazo likisema kwamba liingie mu application, unaona ba opposant watu kuna ba opposant ya njala gisi ba opposant batasimama pale kuanza kukataa ile wazo, kuanza kuintoxiquer watu juu wapingane na ile wazo, kuanza kusemer terreur, vurugu mu province, mu territoire yote ni juu kila mtu iko na intérêt yake mu hii désordre yenye iko naendelea mu est ya République Démocratique du Congo. Et alors tuko censé kukaa tu défendre intégrité nationale. Kila mtu kwenye iko analeta ile part yake, anaicontribuer juu ya kufaire avancer pays. Can you imagine depuis wasemee kwamba ile levée ya moratoire ya peine de mort, na depuis Mutamba atangaze kuanza na wale watu wa M23 waliokamatwa wale watano pamoja na kuluna ambao wako wanaua watu, waanze kuwanyonga kwanza wale. Lakini ona gisi watu wa droit de l'homme walisimama. Ona gisi walisimama. Wanasimama kwanza kudéfendre ile, oh, haiwezekani kuwa naua watu. Eske Amerika kuna nani ile droit, ile sheria ya peine de mort? Siko. Eske Amerika ya kumnyonga Saddam Hussein? Silimnyonga. Eske France ya kumua nani Gaddafi? Ushaelewa? Na sio hao na wengine na wengine. Eske mshafuatilia na sinema ya ile serie ya Prison Break? Jinsi Burroughs wako wanataka Lincoln Burrows wana iko condamné à mort na processus za kumnyonga ziko zinaenda jua bamunyonga. Donc peine de mort iko, haiko Kongo ndio ya kwanza. Mais bakongole kama biko na akili zimoya za maintérêts zao juu au watu wa droit de l'homme. Sawa? Wao ile kudéfendre ile ni juu bapate mafinancement kutoka wapi? Kuba occidentaux na kuba ba américain. Kwa hiyo wanawekwa pressure bon, nyie ifo mtie pression na serikali juu isiweze ku exécuter hii, juu ikiexécuter ile itafaire taire batu ya mingi wenye biko impliqué mwile ma problème, ma trafic ya ma illicite ya ma minerais na vitu gani. Kwa hiyo bale banatia pression, après ile pression wa serikali inasinzia kidogo, ikisinzia ile makavyo kavyo ziko zinaendelea tu. Et alors ile ni faiblesse ya serikali. Wakati serikali isha annonce kitu, il faut ikiexécuter kwanza, ifanye kwanza kile kitu juu kitafaire taire watu mingi. Si tunaona nani wakati ya mzee Laurent Desire Kabila, eh? Watu walikuwa wanatundikwa. Est-ce que droit de l'homme yanaweza kuwa hii mashirika ya haki za binadamu zikuwa sisi kuwa donc ni hivyo, na bakitia black kwanza banaanza na ebo, unaona ndio hiyo sasa. Hiyo tena kwamba unakuta serikali yetu inalala, vyombo vya usalama pia vinalala, utavipelekea habari kwamba kuwa suspect hivi na hivi, hawajiinquiète hata hawataenda. Ndio maana unakuta sasa hivi Katale muda si mrefu utasikia anaangukia mu mikono ya wasi kama Kahiro Kahira Kaniro viko déjà mu mikono ya M23 na viko nenda mwile barabara ya kuelekea mpaka Masisi Centre, bafike Bweremana Centre wachukue waende mpaka Masisi. Finalement tuteshock. Bon, heureusement huku makote ya Lubero kule walipata kipigo kizuri sana mpaka hawaendi kule. Wameachana kwanza na Lubero, wanaanza kuwatakia huko. Ile fait ya kuacha Lubero sio kwamba wanasahau, biko mu ma stratégie zingine kule, biko na recruter ba jeunes ya pale pale maeneo ya Lubero Centre na Babutembo.
Biko bana ba recruter, bana batia mujeshi lao, kisha wale wale sasa ndo watatoka tena huku wanajifanya kome ba réfugiés na masaki zao nini na nini na maarmes, banaingia mule mwile ma cité. Sasa bana déclencher tu huku puf, bale ndo wanasimama banaanza kupigana. Déjà unakuta pale ma village na ma village zinaangukia mu mikono ya magaidi. Donc hiyo yote ni manque ya respect ya ile ma information zenye ma service yetu ya renseignement, soit iko inapewa inazinéglige, soit haiko inajiinquiéter kutafuta ile ma renseignement. Or que ni vitu venye vinafanyika. Watu biko natoa ma alerte, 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 tumeona magari zinatoka huku zinaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Serikali mnafanya haya, kimya. Watu wanasema ewa, tunaona Baugande na Barwande wanakuya na mabunduki na mamunitions za mingi wanaenda sehemu fulani. Serikali wapi? Kimya. Unaona? Ndio ile macomplices zenye ziko. Donc tutakubaliana wote kwa pamoja hapa kusema que il faut tukubali kwamba jeshi letu, services zetu za renseignement ziko affaibli na ile ma insertion, ma intégration, ma nini, ma mixage, tout ça. Il faut qu'on réformer armée. Il faut qu'on réformer armée. FARDC, PNC, service ya renseignement ANR, DGM, bale bote ni bakurefaire. Ona, kuwatia chini bote, kucréer tena vingine vya mupya. Ile ndio itatusaidia kutokana na hii infiltration. Ile tu tofauti na pale tutashinda tuko tunatafuta mchawi ni nani, lakini hatapatikana. Unaona? Kwa hiyo ni maamuzi ya ba dirigeants yetu baamue kimoya. Soit baende gauche ama baende droite. Soit babakie kuwa wanyonge ama vipi. Juu watu washasema sana, tunasema sana mpaka tunafikia kuchoka. Wafikia mpaka watu wanaanza kuota ndoto. Mtu anaota ndoto. Ndoto inakuya hiyo inamwambia Kavumu pale magaidi watakuja wengi sana kuja kushambulia. Lakini unasikia huu ujumbe ambao umekuja ni wa ndoto, ni ndoto lakini ndoto zingine zinakuwa zinatimilika. Sasa kuliko watu washughulikie utasikia bangi yake ile alikuwa shalewa. Unaona? Alikuwa shakunywa yake ikapita mbele, ile ndio inamfanya vile. Unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Hapana kuwa na néglige ma information juu hizi ma info ndo zenye zinasaidiaga watu kuweza kufika mbele. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Na saa 6 hizi nafikiri tukutane pia wakati mwingine saa 9 ambako tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na watu wangapi? Watu 70,004. Watu 70, watu zaidi ya 70 ambao wamekimbia makazi yao huko maeneo ya Minembwe baada ya vita ambayo ilifanyika na Sami Kalonji, ate administrateur wa territoire ya Fizi, anatoa madétails ya watu jinsi walivyokimbia makazi yao na jinsi vita ilivyokuwa. Nafikiri ulisikiza kwa habari za moto, lakini hila ya kukamilika tunakuja kuikamilisha yote sasa hapa hii ambayo utasikiza majira ya saa 9 utamsikia administrateur wa territoire ya Fizi Sami Kalonji, na ndio pia utapata kuona picha yake, ndio utamwona yeye mwenyewe sasa. Sami Kalonji ni mtu ambaye anafanya kazi yake vizuri sana kwa ajili ya territoire ya Fizi, anapambana juu ya territoire ya Fizi, anajitahidi sana kuweza kusaidia territoire iweze kusonga mbele. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na B1 TV kwa nia ya kusaidia wazalendo kokote ambako huko unapatikana. Wakati mwingine pia, chao chao.